Haya Kisabengo weye, he? Ambaye miguu imelamba na mbwa mtu kuswampa usiku kucha tu. He? Mtoto wa kike hutulii, kwani ukakaa ukafanya jambo la msingi, kuzulula paka kutia watu pressure, watu ambao hawahusiki na starehe zako. He? Haya niambie ulikuwa wapi? Ii dada, yani waikunja sura hivyo utafikiri umetoka kuifua. Ikunjulue basi hiyo sura. He? Sasa nimerudi salama na wewe, bora hata ningekuwa sijarudi. Nimerudi salama mdogo wako. Baada hata uniulize kimenikuta nini, ulikuwa unafanya nini? He, wewe tu ushaniwashia tu na nili kingola mara sijui Kisabengo miguu imelamba na mbwa. Kweli dada. Waswahili wanasema si chakina nini vile? Si chakina kima. Mimi leo si chakina mbwa. Yaani haiwezekani wewe waenda kule na starehe zako mimi wanitia pressure. Yaani nakana liwazali mtu ambaye likubwa tena miguu imemkomaa kabisa, sura hiyo kimtu chenye chembamba kikubwa kabisa kinachojitambua. Hafu wanitia pressure mie. Nimekuuliza swali. Umetoka wapi? Imekuwa hayo tena mambo ya kukomaa miguu sijui. Dada una mdomo. Mimi nilikuwa kwenye pati ya rafiki yangu yule Rehema. Kwa hiyo ndo nilikuwa katika pati yake ya kuzaliwa. Mimi kama rafiki yake mkubwa ilibidi nishikilie ile show niwe kama naihosi kama MC. Sasa vitu vyenyewe vilikuwa tu kukata keki, kula, basi na kucheza cheza vimziki tukiwa tu peke yetu tu watoto wa kike. Ni hivyo tu dada yangu na wewe, yani ndio unakuwa hivyo unakunja sura unaniambia nimekomea sijui kweli dada yangu kweli. Ulikuwa pati ya rafiki yako eh? Asa nikikuangalia chini sasa hivi sivyo ulivyoondoka Latifa. Haya niambie. Hiyo pati ya kufanya wewe ubadilishe nguo, univalie hiki kibakuli hiki ulichokivaa chini hiki. He? Alafu wakati wa kuondoka ulivaa ile nguo ndefu, tena ukawa unaondoka umeikunja sura umeisokota hivi. Sasa hivi wanarudia hivi, alafu nikisikiliza kabisa nasikia harufu ya vinywaji vile vya vilevi vile vya watu wazima. Haya hebu niambie. Ulikuwa wapi mdogo wangu? Mimi ni dada yako nakujua. Ulikuwa wapi? Kanigundua. Ila sasa nikimwambia nilikuwa kwa ile baa ya Msukuma na nilikuwa na Boss Roman, atasemaje? Alafu na yeye ndo kanileta.
Latifa, mbona kama una wasiwasi, unaonekana kama huna amani, shida ni nini mrembo? Kwa nini uwe na wasiwasi unapokuwa karibu na mtu kama mimi, Bosi Roman? Labda tu nikutoe wasiwasi. Hapa tulipo kwenye hili gari langu nina walinzi wa kutosha. Alafu kingine, mimi najulikana sana sana. Kwa hiyo sijaona sababu ya wewe kuwa na wasiwasi kuwa na mimi, sababu paka hapa ulipo upo mikono salama, na nakuhakikishia 100% nitakulinda, nitahakikisha utakuwa salama na hakuna litakalo kutokea.
Kiukweli sijawahi kupanda gari kama hili. Yaani katika maisha yangu yote sijawahi kupanda gari kama hili. Kwa hiyo ndio maana nina wasiwasi, yani sijawahi kabisa kupanda gari kama hili. Alafu kingine mi kule nyumbani naishi na dada yangu. Kwa na dada yangu wakati naondoka nilimwaga kwamba naenda tu kwenye sherehe fupi tu ya kawaida ya rafiki yangu. Sasa nimepitiliza muda, kwa ndo niko nawaza hapa nikirudi nitamwambiaje?
Oh, mimi nilijua labda unahofia usalama wako, labda amani yako, lakini kumbe ni kuhusu hili gari. Usiwaze, hili ni Benzi. Ni gari langu la 10, kwa hiyo na ni gari ambalo nalitumia kwa safari ndogo ndogo kama hizi za kwenda hapo kwa rafiki yangu na kurudi. Kingine, wewe ni mtu mzima sasa. Kwa nini dada yako akuchunge uwe unamwogopa hivi? Inakuwaje hapo? Mimi nikikuona wewe ni mtu mzima unafaa kufanya mambo yako. Kwa hiyo sidhani kama dada yako ana uhuru wa kukupangia nini cha kufanya, Latifa.
Ni kweli Boss Roman, uko sahihi. Mimi kwanza nimelelewa na dada yangu. Wazazi wetu walifariki kipindi mimi na miaka 8. Kwa hiyo tokea hapo dadangu ndo amekuwa akinilea mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo yeye ni kama mzazi kwangu. Kwa muda mwingine ni sina namna, inabidi tu anipangie nini cha kufanya kwa sababu yeye ndo kama mlezi kwangu. Yeye ndo amenichunga, ananilisha, ananivalisha mpaka hapa nilipofikia. Kwa ndo maana namheshimu hivyo. Kwa ndo maana nina wasiwasi nitamwambia nini kwamba nilikuwa wapi na nilikuwa nafanya nini.
Do, pole sana Latifa.
Sikujua kama mrembo kama wewe umepitia magumu kama hayo ya kuondokewa na wazazi, na ninajua kabisa machungu na maumivu ya kukosa upendo wa baba na mama, hasa kipindi ambapo ulipokuwa mtoto. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia, pindi utapozidi kuwa karibu na mimi, nitabadilisha maisha yako, nitakuwa faraja kubwa katika maisha yako. Huu ni mwanzo tu, nitahakikisha hutopigwa na jua, nitahakikisha maisha yako yatakuwa ni mazuri, utakuwa sio mtu wa kukanyaga vumbi tena Latifa.
Wewe kibakuli, unawaza nini? Sina kusemesha. Ulikuwa wapi? Yaani mimi nakuuliza wewe unanitolea mimi macho yako. Wewe kibakuli wewe. Haya unawaza nini? Uko unapanga uongo wa kuniambia, si ndio? Haya hebu niambie ulikuwa wapi? Sijui nimwambie. Sasa kwa maana hiyo sasa hivi unatokepo wapi sasa? Yaani ulipoondokepo asubuhi ulikuendeko wapi sasa? Maana nashinda kuelewepo kwamba ulikuendeko kutafuta hiyo kazi au ndo ulikuwa kazini kutafuta kazi. Maana unashinda kuelewepo. Ulienda wapi sasa? Maana umeondokepo toka tule asubuhi unarudiko saa hizi, alafu sijueko mwanangu kaenda kufanyiko nini. Natakiwa nijueko. Maana likakutokea lolote. Mimi naenda kule kutoa ushahidi natoeko macho tu na kukuteko jambo mwanangu mimi sijuepo. Hayo ulikuweko wapi sasa?
Sasa hivi nilikuwa kwa rafiki yangu yule Kimwaga, kama unamkumbuka yule rafiki yangu mweusi ambaye nilikuwa nacheza naye enzi za utoto wetu, yule ambapo yeye ndo alianza kuondoka kule kijijini akaja mjini, alafu mimi nikafuata. Nadhani unamkumbuka. Sasa huyo ndo huwa rafiki yangu ambao nikipata shida basi namkimbilia yeye. Yeye akipata shida anifuata mimi. Kwa hapo nilikuwa kwake yeye nikitafuta namna sasa nisaidiaje juu ya swala zima ya kupata kazi na changamoto ambazo nilizonazo sasa.
Kila kikimwaga kila kitoto cheusi. Kila kilikuwaga cheusi kama kichuguu. Kinavaa miwani hivi. Kumbe bado kipo. Na ndo kilikujaga huku na kweli kilitanguliaga kule, kilikujaga mjini na wewe ndo ukafateko. Kumbe bado kipo. Na baba yake namkumbuke. Baba yake ndo alikuwa rafiki yako na baba yako. Yaani walikuwa hivi. Sema baba yake alikuwa mkorofi. Alikuwa anaitwa mzee nani? Mzee Kigwangara. Yeye namkumbukepo vizuri. Kumbe bado kapo. Aisee, sijakaoneko. Uje siku moja ukaleteko huku. Haya, sasa baada ya wewe kuendeko huko, mlienda sasa kutoleana macho tu hivi au mmekaemo kama sanamu au ni nini sasa? Mlipateko mbadala. Maana nyinyi wanaume mkikutana hapo tu mnaanza kuongelea mipira, manini na hivi kuna makombe madunia, sijui makombe madunia hayo manini sijui.
Ni kweli tuliongea mambo mengi sana. Na yeye huwaga ndo ananitafutiaga kazi. Sasa hapa kwenye kipindi cha nyuma kidogo alikuwa akiniandalia interview. Sasa mabosi nao kutana nao nakuta nao ni mafyatu mfyatulile, anakuuliza maswala ya ovyo tu, maswala kabisa unaona ya kichekechea haya, nikiwajibu tunashindwana, muda mwingine tunakiwasha humo humo kwenye interview. Kwa ndo hivyo, kwa kuna muda nakuwa natafuta kazi napata, ila sasa waajiri nao nakuta ni wehu. Kwa inabidi na mimi twende nao kiwehu wehu, wanavyokuja na mimi hivyo hivyo. Kwa ndo mwisho wa siku paka hapa ilipofikia.
Fyenyeke, kumbe ndo hivyo. Tena safi sana mwanangu. Mtu aweza akakuletea tu maswali ya kiwaki waki. Unatakiwa unaruka naye hivyo hivyo. Huwezi kuwa mtu anakuja kiwewe wewe umtoleeko meno. Safi sana. Tena ningekuweko mimi. Yaani mimi nakiwasha na hakikisha kabisa pale wanaweka na picha yangu na sanamu kwamba mtu huyu aliyekuja kwa hapa ni kiboko. Hatuona kuletea mambo ya kinare na. Safi sana. Tena wana bahati mimi sikuwepo. Siku nyingine ukiendapo nichukue tuende kwa wote. Ili wakikoroga tu mambo tu hapo. Wakichokonoa tu betri tunawaripueko.
Mama mkwe wewe.
Gubu lako.